Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na Zuchu. Alikuwa akiulizwa maswali mawili matatu kwenye interview ambayo tumeshakuletea maswali baadhi ambayo Zuchu bwana aliweza kuyajibu kama hakuwahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya Diamond Platnumz. Kwamba bwana Diamond Platnumz ndo aliyemtoa bikra, japo watu wengi walikataa kwamba bwana Zuchu sio kweli. Sio kweli bwana. Unaona bwana, na watu pia wakaanza kutoa mpaka na picha mbalimbali za Zuchu alipokuwa na mpenzi wake wa zamani na nini na vitu kama hivyo. Na kuna maswali tena baadhi yaliendelea kuulizwa Zuchu, kwa sababu ilikuwa ni interview ambayo unachukua swali alafu unalijibu. Unachukua swali alafu unalijibu, unachukua swali alafu unajibu. Sasa Zuchu hapa kiukweli amekutana na maswali mengi kadha wa kadha. Na kuna swali jingine tena hapa ambalo Zuchu bwana aliweza kukutana nalo, ambalo aliweza kuulizwa kwamba siku ya kwanza kutongozwa, reaction yako ilikuwa vipi? Siku ya kwanza kutongozwa reaction yako ilikuwa vipi? Unaona bwana, na Zuchu akawa ameelezea kwamba siku ya kwanza kutongozwa ilikuwa kwa vipi. Lakini pia kuna swali hapa ambalo Diamond Platnumz aliweza kuulizwa kwamba alishawahi kuvuta bangi. Alishawahi kuvuta bangi, na akawa amejibu akadai kwamba ameshafanya vitu vingi sana lakini hajawahi kuvuta bangi. Anasema angelikuwa anavuta bangi mpaka sasa hivi sijui ingelikuwaje. Unaona bwana, kwa sababu anajifahamu kichwa chake kilivyo kibovu, alafu tena avute bangi ingelikuwa ni shida kweli kweli. Diamond Platnumz anasema hivi.
Kuvuta bangi. Abasha kuvuta bangi. Dah, kwa bahati mbaya mimi mtaani nilokuwa kulikuwa kuna bangi nyingi zimesha kunipitia kushoto. Kiukweli hapana, sijawahi
Hujawahi?
Hujawahi kabisa?
kuvuta bangi.
Sawa, basi ngoja shemeji achague pia naye kimoja.
Subiri
Chagua naye moja.
Mimi Mungu anusuru ningekuwa navuta bangi mpaka leo.
kweli.
Pengine bangi hii niingia ningeanza kuwa mzee wa bangi mpaka leo.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema.
Umeshaongoza mtu kwa ajili ya kufanya naye mapenzi tu. Hizo situ zetu wanaume, hivi vitu vya kwa wanaume.
Haya bwana, nataka niwapeleke kitu ambacho ameweza kukizungumza Zuchu baada ya kuwa amepata swali hilo kwamba reaction yake siku ya kwanza baada ya kuwa ametongozwa ilikuwa vipi.
Siku ya kwanza na mara ya kwanza kutongoza au kutongozwa ilikuwaje? I remember. Huh? Kwanza nilimshushua huyo kaka, nilimwandikia barua, wewe ni kama kakaangu, kwa nini unanifanyia kitu kama hiki? Sijapenda.
Ehe.
Sijapenda. Ina maana mimi uniheshimu kiasi hiko, ina maana mimi umenichukuliaje? Yani kwa yani naona kama yani kachukulia mimi najiuza nini wewe, unajua hivyo ya.
Hujawahi kabisa kutongozwa, hujazoea hivyo vitu.
I think nilikuwa sijawahi kabisa, yani mtu kunitamkia sijawahi, lakini kuna ile crush inawezekana unamzimikia mtu, lakini sasa hujawahi kuexperience ile kuambizana, kwa hiyo hujui ni nini, kwa hiyo unakuwa like unajua hivyo. Lakini sasa changamoto huyo alonitongoza wa kwanza sikumpenda, akaniandikia barua, mimi nakupenda, nikamwambia mimi sijapenda hicho kitu chofanya.
Okay. Bwana sawa, waambie Ruangwa, wakazi wa Ruangwa pia. Kuna kitu kuna
I think nilomshusha wa kwanza actually, mara yangu ya kwanza kutongozwa nilitongozwa mtaani kwetu na mkaka anaitwa Salum. I was in grade 5, kama sio grade 5, grade 6. Alivyoniandikia barua, sijui ni message, marehemu kakaangu akazigundua, akaenda akamhadithia mama, mama akafunga mtaa, akaenda nyumbani kwao.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Zuchu bwana ameweza kuzungumza. Reaction yake ilikuwa vipi kwa mara ya kwanza kipindi ametongozwa.
Siku ya kwanza na mara
Na hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba eti mama akafunga mtaa. Mbona sasa hivi sasa una deshi deshiwa bure? Anasema kwamba oh, wakati mwanzo ulikatalia nyo. Anasema Zuchu akishua. Kwa hiyo kwamba Zuchu weye, kwamba Zuchu wakishu, Kwamba wajishusha mwenyewe kwa huyo domo wako ambaye ni kideshideshi kwamba wanamuita jamani mtu fulani ambaye anapenda sana wanawake, Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema mara ya kwanza mama yake alifunga mtaa kwenda kumfuata kijana ambaye alimtongoza Zuchu. Lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, Zuchu watu wanasema oh, anatoka na mwanaume kwa bure. Huyu akaja akasema kwamba wewe naye danga danga, sijui maana gani. Huyu akaja akasema I love you Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba toto. Huyu akaja akasema kwamba Zuu mzuri bwana. Kwa sababu kwamba kumbe kalianza toka kitambo. Yakaja akasema kwamba yani hapo kifuani ni flat. Anasema kwamba ulivyokuwa kwamba yani hapo kifuani ni flat na huu mwaka ni 2023. Ulivyokuwa grade 6 ilikuwaje Zuchu zamani? Anasema kwamba au akinenepa ndo anapata vinyonyo nini? Akaja akasema kwamba sio poa kwa sababu kwamba I love you Zuchu, acha viwelewele viongee, wewe fanya unavyotaka. Naona bwana, hao ni mashabiki ambao wanampenda Zuchu, anambia kwamba acha wale wenye wivu waongee, lakini wewe fanya unavyotaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasema this are childhood friends not her boyfriend. Yakaja akasema huyo alitoboa. Mwingine pia akaja akasema lakini hakumla huyu jamaa, si alisema kuwa alimshushua huyu kaka, then Diamond Platnumz ndo alimtoa bikra. Yakaja akasema kwamba du eti aka ni kadangaji sugu. Yakaja akasema kwamba hapana bwana, sio mdangaji, hajawahi hata kuwa na wanaume wengi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.